Maeneo ya Ekalakala, kaunti ya Machakos, ambapo wakulima wamezamia kilimo cha malenge aina ya butternut. Malenge hutumiwa na wengi kama chakula kwa watoto wachanga na vilevile kama lishe bora kwa wale wenye nia ya kuimarisha afya. Malenge huchukuliwa kama mimea isiyo na maana sana, japo matawi yake yanatumika kama mboga. Wengi wanachukulia mmea huu kama chakula cha asili kisicho na nafasi katika maisha ya karne hii, lakini kwa wengi ni chanzo cha utajiri.
Anapendanga hii majani. Sasa kama hii yangu nataka ikiendaenda hivi kidogo nitafute mtu wa kuchunga. Hii inanifurahisha sababu inaendanga kama 85 days hivi. Alafu sasa mtu unaacha kuweka maji, unaacha kuspray. Sasa unangoja iweke rangi. Kuna ile rangi inawekanga. Kuna rangi inawekanga inataka kuwa kama hii mayai ya nini ya kuku za grade. Haya, alafu wakati wa kuuza mimi sionangi shida sababu mimi nalimanga nyingi. Kuna wakati mimi nalimanga nyingi. Na huwa nauza. Kuna watu wanaendea kutoka Kagio. Wengine nao wanatoka Nairobi.
Kwa mujibu wake Ruben, ambaye kwa miaka 2 alizamia kilimo hiki, kwake kina faida na soko lake ni la karibu.
Kwa majina mimi naitwa Ruben na mimi mkulima wa nyanya, butternut, kila kitu, lakini kwa saa hii tuko kwa shamba ya butternut. Butternut nimeshaanza kulima, niko na around miaka 3 hivi na imenitoa mbali. Nimepata faida ya ukulima wa butternut. Hii ukulima iko sawa na iko na pesa, lakini kwa saa hii wakati watu wameanza kuogopa, ndio sasa ukakuta kwa wakati huu bei iko sawa, kwa wakati iko na pesa. Juu kwa saa hii kama yenye nilikuwa nauza na 35, 36 per kg. Uzuri wa butternut, my expenses yake huwezi linganisha na ya nyanya. Hii ni expenses yake ni kidogo sababu sasa mtu bei mbegu iko rahisi. Haya, kama ni haikai sana kwa shamba, ni kama 85 days. Sasa mtu anaanza kungoja iweke rangi. Juu butternut nayo ni rangi. Unaona? Haifungwi, sio kama nyanya. Unaona? Kwa hiyo expenses yake iko chini.
Hivyo magonjwa na majira ya baridi nyingi ni kati ya changamoto kuu zinazochangia kuzorota kwa mazao ya malenge aina ya butternut, ambayo ubora wake mwingine ni kuwa mmea wenyewe hauhitaji maji mengi kukuza.
Dawa yenye muhimu sana ni ya hii melon fly na baridi nayo. Baridi na wadudu wengine sika wanaitwa aphids. Kuna mdudu ambaye anakaa black hapo, hiyo nayo ni mbaya. Sasa ukisha ng'ang'ana na hiyo shida inafanya vizuri. Haya, kuna ugonjwa unaitwa botrytis. Ambayo unakuta hii majani ya kwanza inashikwa na yellow. Lakini hiyo shida nayo inaletwa na wadudu nilikuwa nakwambia. Kuna mdudu ambaye hata sasa tukiangalia hapa hivi pengine tunaweza pata mmoja. Kwanza huyo mdudu anafanya ikuwe na yani matunda unakuta iko na tuma kitu inakaa kama mapimples. Na hiyo wanunuzi wengi nao hawataki. Wanataka kitu smooth. Shida yake ni hiyo ugonjwa tu. Uking'ang'ana na hiyo halafu upee maji vizuri na fertilizer nayo unaona nimeweka mpaka mbolea ya ng'ombe. Ukimbosa weka hizo, hiyo haikuangi na shida. Na melon fly nayo, hiyo nayo ni ingine mbaya. Yeah. Kuna watu wengine kwanza mkulima ambaye anaanzia, hiyo ni ingine nayo inamsumbua sana hiyo melon fly. Mtu anjipanga mapema. Ikiwa kama stage kama hii, mimi yangu nimeanzia kung'ang'ana na hiyo, yaani kuzuia. Ili hata wakati wa nini, wakati itakuwa imekomaa, haitaharibiwa na sababu hiyo ugonjwa nayo ikiingia mapema, unakuta hata ile rangi nilikuwa nakwambia ya butternut inawekanga rangi ingine mbaya.
Brian Nzioki, makala ya Kilimo na Undugu.